Sasa mimi waulize ndugu zangu, mnisaidie kwamba mimi hapa mnaniona nimevaa kofia. Akija Jussa akisema nimevaa kofia, mtamwamini? Hata akija Zitto pia hamumwamini. Kwa nini? Kwa sababu sijavaa kofia. Sasa na leo kuambiwa wewe mwema, kama si mwema ndio utakuwa mwema. Ndio jambo la kufurahi, ndio jambo la kupiga vigelegele. Kama unataka wema, tengeneza wema. Usisubiri kudandia, wema haudandiwi. Na wema kama wewe ni kiongozi ni jambo jepesi sana. Fanya ya kuwatendea watu wema. Inaonesha kwamba jinsi gani watu wamekosa uungwana, kwamba mtu ambaye mmempiga, mkamharibia mali yake, mkamvunja vunja, mkamharibia na familia yake, mkawatesa na watu, mkamtia ulemavu, leo kapata kuwashukuru, tuseme kapata kusema kuwashukuru. Basi nyinyi mnakosa kusikitika kwa kile alichofanyiwa mtu kama huyu. Mnaandaa mengine ya kuja kuwafanyia wengine na yeye mwenyewe makubwa kuliko yale mlomfanyia. Sasa jamani, tunachosema waseme wenye mdomo, lakini wengine Mungu kashawaziba midomo, msiseme, nyamazeni. Wengine wafanye nini? Wanyamaze.